Mkasa wa kijana ambaye unamuona katika skrini yako akiwa na mzee. Ni mkasa ambao kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho utaweza kujifunza, kwa maana vijana wengi wamejikuta wanaangukia katika swala la kufanya wanaume wenzao kinyume na maumbile kutokana na jinsi ambavyo ya kuwa na tamaa ya maisha ya haraka. Ni muhimu sana kujua kwamba huu ni mkasa ambao lengo lake kubwa ni watu waweze kujifunza, kwa sababu Rashid ameweza kunisimulia ili na wewe niweze kukusimulia na uweze kujifunza. Nimetumia picha ya AI ili usiweze kuelewa au usiweze kumjua kiundani zaidi au sura ya Rashidi kiundani zaidi. Rashidi anasimulia kwamba yeye ametoka Morogoro baada ya kumaliza form 4 na alikuja Dar es Salaam kutafuta kazi, kwa maana aliamini kwamba akija Dar es Salaam atakuwa na yani atakuwa na maisha mazuri kutokana na jinsi ambavyo watu au marafiki zake walivyokuwa wanapiga stori kwamba ukienda Dar unapata kazi. Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 aliweza kumshawishi babake aweze kumleta Dar kwa sababu alikuwa anajuana na watu mbalimbali huko Dar. Kwa hiyo Rashid anasimulia kwamba babake aliweza kumconnect na rafiki yake. Kwa hiyo alitoka Morogoro akafikia kwa rafiki wa babake akawa anaishi pale. Baada ya kuwa anaishi na pale, rafiki wa babake akamwambia kwa sababu niko busy, kwa sababu yule rafiki wa babake alikuwa na familia na pia alikuwa yuko busy kweli kulingana na kazi ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo akawa anamshawishi Rashidi kwamba ajitahidi kutafuta kazi viwandani kwa sababu itakuwa ni njia nyepesi ya kuanza ramani ya maisha yake. Na kweli Rashidi anasema kwamba yeye kwa sababu alikuwa anaishi Tabata Relini, kulikuwa kuna kiwanda kinaitwa NIDA. Ukifika Tabata Relini ukishuka pale ukija kwa nyuma kuna kituo kimoja kinaitwa TOT, yes. Pale kuna kiwanda cha NIDA pale. Kwa hiyo yeye akawa anatoka relini pale anatembea kwa miguu anakuja pale kiwandani kutafuta kuomba kazi, lakini Rashid anasema kwamba kazi ilikuwa ni ngumu sana kupata, lakini anadai kwamba siku moja kila siku alikuwa anaamka asubuhi na mapema, kwa sababu pale kiwandani kulikuwa kuna utaratibu, kila asubuhi wanatafuta, yani wanachagua vijana wa kufanya kazi, yani wale wanaita shifter, yani wale ambao wanafanya kazi alafu baadaye wanamalizana, sio kwamba ni mkataba, wanafanya yani kama kazi ni nyingi kiwandani wanatafuta vijana mpaka saa 4 ndio kama hujapata basi unakuwa hujapata. Kwa hiyo yeye kila siku asubuhi alikuwa anaenda pale baada ya kumaliza kazi za nyumbani, kwa sababu yule rafiki wa babake alikuwa ameoa na mke wa yule rafiki wa baba alikuwa anafanya naye kazi. Kwa hiyo alikuwa akiamka asubuhi anasafisha nyumba na anahakikisha kwamba akitoka pale pako pasafi, hata kama kulikuwa kuna mfanyakazi wa ndani, lakini alikuwa anajitahidi kufanya hilo jambo. Lakini anadai kwamba siku moja akiwa ameenda pale NIDA kutafuta kazi, kuna mzee fulani alimvuta pembeni akamwambia, kijana, nataka nikusaidie uweze kupata kazi. Lakini kwa sababu alikuwa anahitaji kupata kazi na jinsi yule mzee alivyokuwa anaonekana, alikuwa anaonekana wa makamu, ikabidi amkubalie kwamba nitashukuru sana kama nitapata kazi. Na yule mzee alimwambia kwamba nimeona kila siku na unakuja unaonekana una nia na kazi. Rashid alikubali kwamba yes, mimi nahitaji kupata kazi kwa sababu nikiangalia nahitaji kuanza maisha ya kwangu kujitegemea. Yule mzee akamwambia hamna tatizo, lakini kwa hapa kiwandani sitokupa, yani sitokutafutia hapa kazi, nataka nikutafutie kazi nzuri ambayo utakuwa na maisha mazuri. Ikabidi yule mzee, Rashid anavyosema, yule mzee alimwambia tupanda kwenye gari ili tuende mahali niweze kukutafutia kazi. Na kweli Rashid kwa sababu alikuwa anahitaji kazi, alipanda gari la yule mzee, wakatoka pale wakaenda mahali sehemu ya mgahawa. Yule mzee akawa anamuuliza kwamba una tofauti na kazi ambazo unawaza za viwandani, unaweza kitu gani? Rashidi akasema kwa sababu akasema zaidi na sijawaza kitu kingine zaidi ya kufanya kazi za kuajiriwa. Yule mzee akamshawishi sana kwamba ni vizuri zaidi aweze kufungua duka kama la nguo au la simu ili iwe njia rahisi ya yeye kuweza kupiga hatua, kwa sababu yule mzee alimshauri kwamba kufanya kazi kiwandani Kutakufanya utumie muda mrefu na pia utakuwa unapata kipato kidogo. Kwa hiyo Rashidi alisema kwamba mimi sina mtaji, ndio maana nahitaji kuweza kufanya kazi kiwandani. Yule mzee akamwambia kwamba mimi nitakusapoti kwa kila kitu, nitakutafutia frame, nitakutafutia yani kila kitu kiasi kwamba ili uanze kufanya kazi. Na kweli Rashidi alishangaa baada ya kumaliza kuongea naye wakaachana. Baada ya siku 3 akapigiwa simu na yule mzee kwa sababu alimpa namba, akamwambia kwamba kila kitu tayari. Kweli akamwambia uko wapi? Rashidi akaenda kukutana na yule mzee. Yule mzee akampa duka, duka lilikuwa limejaa nguo, mambo ya M-Pesa, kila kitu. Akamwambia hii hapa duka ni lako moja kwa moja. Akashangaa Rashidi, lakini alisema kwa yule mzee alisema kwamba nakusaidia hivi kwa sababu nimeona una nia ya mafanikio kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakuona kila siku naenda pale kuomba kazi. Rashidi akamshukuru sana yule mzee na akamwona kama baba yake kutokana na jinsi ule ukarimu, na ikabidi pia aweze kumwambia baba yake, kwa maana baba yake ndio alikuwa karibu. Rashidi anavyosimulia kwamba baba yake ndio alikuwa karibu sana. Kwa hiyo akampigia baba yake akamwelezea kila kitu. Yule baba yake akasema labda ni imetokea ni Mungu ameamua kujibu mambo yako. Kwa hiyo ikawa ndio ushauri kwa mzee wake. Lakini baada ya kumpigia mama kumwelezea Rashidi, mama alimwambia kwamba kuwa makini, kwa sababu alionyesha kuwa na hofu kutoka kwa huyo mwanaume, kutokana na jinsi ambavyo aliweza kumsaidia, kwa sababu alimpa duka kubwa na pia yani alimsapoti kuliko kawaida. Kwa hiyo mama alikuwa na wasiwasi. Rashidi anasema hakujali kusikiza mama kwa sababu alikuwa anajua kwamba mama ni mtu ambaye ana wasiwasi kwa kila jambo. Kwa hiyo akaendelea na maisha vizuri, akawa anafanya biashara, lakini siku moja yule mwanaume akaja pia akamnunulia gari, zile gari za kawaida za milioni 10. Akamwambia kwamba nahitaji uwe na maisha fulani kama vijana wa mjini ambao wanaishi. Kwa hiyo akamnunulia gari. Rashidi alishukuru sana. Kwa hiyo akawa ameacha, yani akawa amehama pale alipokuwa anaishi kwa rafiki wa babake, akawa amepanga. Kwa hiyo maisha yakawa safi. Yule mwanaume akawa anakuja kumtembelea Rashidi, Rashidi anaenda kumtembelea, na yule mwanaume alikuwa na mwanamke na alikuwa anadai kwamba ni ngumu sana kuishi na mwanamke kwa sababu wanawake walikuwa wanamuibia hela. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo kwamba alikuwa anaishi. Kwa hiyo Rashidi alikuwa anaweza kwenda kumtembelea yule mzee kwake, na yule mzee alikuwa anaweza kuja kumtembelea. Lakini Rashidi anasimulia kwamba siku moja yule mzee alimwambia kitu ambacho alishtuka. Alimwambia kwamba mimi mpaka nimekusaidia kila kitu hiki au kila kitu ambacho nimeweza kukusaidia ni kwamba nilikuwa nakupenda. Rashidi alishtuka kusikia mzee anamwambia kwamba alikuwa anampenda, na jinsi alivyokuwa anamwambia yule mzee alionyesha kwamba kweli anampenda, kwa maana alianza kulembua, yani analembua na macho, yani kiasi kwamba yani inaonyesha kwamba yule mzee ni mtu ambaye anamaanisha kwa kile ambacho alikuwa anakisema kwamba alikuwa anahitaji, akaanza kumwambia kwamba anahitaji yani anahitaji yule Rashidi aweze kumwingia kinyume na maumbile, hali ambayo iliweza kumfanya Rashidi aweze kushtuka na ikamfanya aweze kukimbilia Morogoro na kuacha kila kitu, kwa maana aliona kabisa kwamba huyu ni shetani ambaye amekuja mbele yake. Kwa hiyo Rashidi aliweza kusimulia kwamba kuna watu ambao wanaweza kunichukulia kwamba nilifanya kitu kibaya kuweza kumkimbia huyo mzee, lakini ni muhimu sana kujifunza kwamba hapa mjini kuna wazee ambao anaweza kukusapoti kwa kila kitu, ili mradi uweze kumkwangua jicho lake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kupitia huu mkasa wa Rashidi, jinsi ambavyo aweza kukwepa mzee ambaye alitaka kutatuliwa jicho lake. Na kama una mkasa wowote ambao unahitaji watu wengine waweze kujifunza, unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, haza na jumlisha 255 713728736 ili mradi watu waweze kujifunza. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.